A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad ibn Abdullah sayyidi sallallahu alayhi wasallama, ama ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufikia siku hii ya leo, siku ambayo tumeisema sisi wenyewe ni muadau ya kongamano. Tumswalini Mtume Muhammad.
Na simu za WhatsApp eh?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Hutaki mambo ya utandawazi.
ambaye ametupa uwezo na upendo na afya njema na kutumia muda wetu kwa ajili ya kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanasema nimesema kuomba radhi. Nafikiri nikisema kuomba radhi itakuwa inapendeza sana kuliko kutaka radhi. Wataka mwenyewe tu upate radhi vipi? Allah Jalla wa Ala yeye ndo mwenye kuweza kutaka kufanyia wewe jambo, sio wewe kutaka. Anayetaka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukasoma katika Qur'an Surati Yasin, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Huu ni ushahidi wa kwamba so sisi tumtakie rehema mtume au so sisi tutake radhi, bali tunahitaji kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tumekaa, tumesoma, tumesali na tumefanya ibada mbalimbali. Zote hizo ni kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhia na kutusamehe makosa yetu ili ridhaa yake ya kutuingiza mahala pema peponi. Semeni amin. Na napenda vile vile kumwombea baraka na rehma nyingi zimfikie kiongozi wetu mtukufu wa daraja ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye yeye ndio kiongozi wetu. Kwa haya ametuongoza na ndiyo hakika yote haya ametuachia yeye, ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu kama yeye alivyosema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa mimi kuja kutimiza matukufu ya tabia. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe kusema maneno yaliyokuwa mazuri na atuwezeshe wasikilizaji kusikiliza maneno yaliyokuwa mazuri. Lakini wajumbe wa kongamano mnaongea sana. Tumswalini Mtume. Maudhui yangu ya sasa hivi ni kwa uchache sana. Maudhui yangu ya leo ni yale ambayo au maudhui ambayo anasema aridha bima qasama Allahu wa husnu dhanni bihi, ambaye ni kuridhika kwa kile alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na dhana nzuri. Aridha bima qasama Allah wa husnu dhanni bihi, kuridhika na kile alichokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile wa husni dhanni bihi, na kuwa na dhana nzuri au dhana njema. Tumswalini Mtume. Tunaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama qala Allahu tabaraka wa Ta'ala wa huwa asdaqul qailun, amesema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsani radhiyallahu anhum wa radu anhu wa'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Surati Tauba aya ya 100.
Anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale waliotangulia wa kwanza katika muhajirina na ansar. Anasema walladhina tabauhum bihisani, na vile vile anasema na wale waliofuata kwa wema, alladhina tabauhum bihisan, na wale ambao wamefuata kwa nini? Kwa wema. Anasema waradhu anhum radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu anawaridhia wao. Waradhu anhu, anasema radhiyallahu anhum, wao wanaridhika naye Mwenyezi Mungu. Waradhu anhu, naye Mwenyezi Mungu anaridhika. Waadda lahum jannatun tajri, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuridhika na wao amewaandalia, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia mabustani ya pepo, vile vile chini ya mabustani hiyo zinapita mito yake. Anasema waadda lahum jannatin tajri tahtiha al-anharu, chini yake yanapita mito, khalidina fiha abada, na wataishi humo milele. Dhalika alfawzul azim, na huko ndo kufaulu kuliko kwa kukubwa. Allahumma ij'alna minhum. Hapo tunafundishwa ya kwamba hakika kuridhia na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuridhia na maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika adabu njema ambazo hufanya mja awe na moyo uliotulia na wenye kutosheka na kile alichoruzukiwa na Allah, na huu ndio utajiri uliokuwa mzuri na utajiri wa kweli. Tumswalini Mtume Muhammad. Naombeni utulivu. Tumswalini Mtume. Hapa Mwenyezi Mungu anaturidhia, kwa maana ndio maana nikasema aridha bima qasama Allah wa husnu dhanni bi, turidhike na kile ambacho alichokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile alichokupa Allah ridhika nacho, iwe ni pesa, iwe ni mume, iwe ni riski uliokuwa nayo, iwe ni hali uliokuwa nayo ya kimaradhi, iwe ni hali ya kile ambayo ya mitihani mbalimbali, basi ataka uridhike kwa kile alichokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mjue kupata balaa nyingi na kupata mitihani ni katika hali ya kupandishwa daraja wewe na Mola wako. Kwa hiyo usilalamike sana ukajikuta Mungu anakuchukia, ukakuta kwamba ni mimi tu ndo nimelengwa matatizo haya, lakini matatizo watu wanayo mengi, changamoto ni nyingi sana. Shukuru wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kukuruzuku ulichoruzukiwa, na hali ukiwa unahema, roho unayo, unahema, unakwenda na unakula, lakini wenzako wapo wameruzukiwa, wamekaa vitandani miaka 10, 20 mpaka 30 bado mtu kakaa, kama Nabii Allah Ayubu alayhi salam alivyougua miaka mingi ameugua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamuondolea maradhi yake kwa sababu aliridhia na ile hali yake aliyokuwa nayo. Tumswalini Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ittaqil maharim takunu abada nas waridha bima kasama Allahu laka takun aghna nas. Mtume akasema ittaqi maharima takunu abada nas, yaogope mambo ya haramu utakuwa ni mja mzuri kwa watu. Anasema ittaqu maharima takunu abada nas waridha bima kasama Allahu laka takun aghna nas. Anasema yaogope mambo ya haramu utakuwa ni mwenye kuabudu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko watu wote. Naridhika na kila alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ndio tajiri zaidi kuliko watu wote. Kwa upande wa pili, tamaa ya kupata kheri nyingi utapata humfanya mtu asishukuru neema alizopewa na asiridhie maamuzi ya Mola wake. Kwa hiyo tujitahidi sana kuridhika na kile ambacho tulichogawanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kwenye mali, iwe ni maradhi, ima ni matoto, ima ni hali fulani umepewa na Allah. Ridha bima qasama Allah wa husnu dhanni bi. Tumswalini Mtume Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wetu mtukufu wa daraja Ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaykum. Anasema mtizame aliyo chini yenu. Undhuru ila man huwa asfala minkum, muangalie aliyo chini yenu. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wala usimwangalie yule alokuwa juu yenu. Fahuwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaykum. Anasema kwa hayo yatakufanyeni msidharau neema za Allah zilizo juu yenu. Kwa hiyo angalia sana walio chini, msiwaangalie sana waliokuwa juu, mkaja mkafanya nini? Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkadharau zile neema zake za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupeni, neema za afya, neema za muda, neema za maisha, neema ambazo umepewa. Unaweza wewe kuongea, unaweza kuona, unaweza ukaenda kitu kakiendeo na miguu mizima na mikono ukashika, kuliko neema ya watu wengine ni walemavu ambao hawawezi kufanya yale ambayo wewe unayafanya. Kwa hiyo yatakikana sana Muislamu kuridhika na yale alompangia Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, au alomkusanyia Mwenyezi Mungu, au aliyemgawanyia Mwenyezi Mungu, aridhika nayo kwa usalama na amani. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, hadha yawmu la yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Anasema hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhu wa radu anhu dhalika al-fawz al-azim. Hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Mtume Mwenyezi Mungu anasema hii ndio siku ambayo yatapatikana manufaa kwa wakweli kutokana na ukweli wao. Hehe, ukweli kutokana na ukweli wao ipi? Na wao watapewa daraja, lahum jannatun tajri min tahti al-anhar, wana wao. Kwa maana hii ndio siku ambayo wakweli utawafaa ukweli wao, na wao watapata mabustani yapitayo mito mbele yake, humo watakaa milele. Allah amewawia radhi au amewaridhia nao, na wao wameridhika naye Allah. Huku ndiko kufaulu kuliko kwa kukubwa. Kwa hiyo turidhike kwa kile ambacho alichotufanya nini, alichotugawanyia Mwenyezi Mungu. Ridha bima qasama Allah wa husnu dhanni bi, na muwe na husni dhanni, kuwa na dhana njema kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Allah Jalla wa Ala, Allah Jalla fi ula, ndio muweza wa kila kitu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuihusia nafsi yangu na kuwahusieni kuwa na dhima leo ya kukuambieni, ya kukuridhisheni kwamba kuambieni hiki mnachokifanya kwa Allah turidhike, na haya tuliyoyapata kwa Allah turidhike nayo, na mitihani tunakuwa nayo mjue inatoka kwa Allah, na muelewe ndiko kufaulu mitihani. Unapopata mitihani ndiko kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sote turidhike na kile tulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usio mimi tu, mimi mwenyewe mgonjwa, mume wangu mgonjwa, nina watoto wagonjwa, sijui na kitu gani. Hapana, vyote hivyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekugawanyia. Kwa hiyo useme Mwenyezi Mungu anapokuwa mitihani hiyo, sema alhamdulillah, na ataitoa, ataileta yeye na ataiondoa yeye. Kwani hakuna utakachokipata wewe, kwa sababu tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, turidhike kwa yake, kwa sababu yeye ndo waja, hatuwezi akatudhulumu. Mwenyezi Mungu anasema wa ama ana bidhallamil abid, wala mimi si mwenye kuwadhulumu waja wangu. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta radhi za Allah, tujitahidi kumuomba radhi Allah, atatusamehe makosa yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa kile tunachokifanya. Ridha bima qasama Allah wa husnu dhanni bihi. Na akasema katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithul qudus, anasema ana Allahu la ilaha illa ana wa man lam yasbir ala albalai wa lam yashkur ni'amai wa lam yaridha biqadai falyattakhidh rabba siwa. Anasema Mtume, mimi, anasema katika hadithul qudus, anasema mimi Allah. Mtume anasema, yeye imesema aidha ni mtume, lakini imetoka hadithul qudus kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu, ana Allahu la ilaha illa ana man lam yasbir ala albalai wa lam yashkuru ni'amai walam yardha biqadai falyattakhidh rabba siwaya. Anasema mimi Allah, hapana mola isipokuwa ni mimi, yule ambaye hasubiri juu ya mitihani yangu na wala hashukuru neema zangu wala haridhii maamuzi yangu, basi ni atafute mola mwingine asiyekuwa mimi. Tumswalini Mtume Muhammad. Tumswalini Mtume. Mwenyezi Mungu anatuahidi. Hadi mimi niombe kwanza usimame aise. Siridhiki na kuongea na watu wakati wanaongea. Naomba hadi mimi usimame. La sivyo nikatishe mada yangu tuendelee kuandikisha hiyo au tuandikishe, tuacheni mada. Tuacheni tuanze mawili. Niache mada uandikishe, nyinyi ndo naulizeni, so admin. Na kuulizeni tuache tuandikishe kwanza, tuache mada au mada ndo tuandikishe. Tumswalini Mtume Muhammad. Kwa sababu yeye anakuja kimya, mjumbe anaongea kwa sauti, anataka aeleze. Mara hii namba ya mwanangu, namba ya nani wangu, namba ya kitu gani? Samahani, msimkaandika manamba ya tairi wa ume zenu ambao walikuwa zamani au mlokuwa nao sasa hivi. Dhambi hiyo. Tumswalini Mtume. Mmenyamaza. Hamkumswalia Mtume. Mmeelewa nilichosema? Msiandikishe namba za maspare tairi wenu. Maana kuna wengine kuna maspare tairi. Maana spare tairi I mean mnajua. Tumswalini Mtume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ndio Mwenyezi Mungu. Na akasema ambaye hawezi akasubiri kutokana na balaa na asishukuru kutokana na neema na wala asiridhike kwa yale kwa hukumu yake. Anasema falyattakhidh rabba siwaya, ni amtafute au amteue mola mwingine asokuwa yeye. Na nani atakuwa sio mola wake? Kwa sababu hapa tumekaa kwenye ardhi ya Allah na mbingu ni ya Allah, kila mahala ni pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamtafuta mola mwingine nani? Utakuwa ni mshirikina. Kwa hiyo tujitahidi kuridhika na kila alichotugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika kuridhia kila alichokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi katika riziki na kheri nyinginezo, na kuyafanyia kazi watu yale ambayo kuyafanyia kheri, anasema ukaridhika na riziki na kheri zote nyinginezo, na ukawa unaofanyia watu yale unayapenda wewe kufanyiwa, wewe ni katika dalili ya imani ya kweli. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ahibba linnas ma tuhibbu linafsika. Kwa hiyo yataka waje wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuridhia kwa kile alichokadiria Mwenyezi Mungu, na hakika kupata riziki na kheri nyinginezo ni kuwafanyia watu yale unayapenda kufanyiwa wewe, ni katika dalili za imani iliyokuwa ya kweli. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi kuwa na dalili za imani ya kweli. Tumswalini Mtume Muhammad. Wakala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ahabba ayyuzahazaha anin nar wa yudkhalil janna falyadrikuhu maniyatu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Anasema wayati ila nasi alladhina yuhibbu ayyuta ilayhi, anayependa kuepushwa na moto na kutiwa peponi, basi ni ayafanye nini? Basi na yamfike mauti yake, naye ni mwenye kuamini kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi ni afanyie watu yale anayoyapenda kufanyiwa yeye. Nafikiri hapa mmeelewa. Anayependa kuepushwa na moto na anayependa kuingiza peponi, basi ajitahidi, na anayejua atafikiwa na umauti kwa haraka muda wote, ni ajitahidi kuwafanyia watu yale ambaye anayependa yeye, na vile vile siku ya mwisho basi ni afanyie watu, akajua siku ya mwisho ipo, basi afanyie watu yale ambayo anayapenda kufanyiwa yeye, awafanyie yale anayopenda kufanyiwa yeye, basi awafanyie watu, ili azidishwe iman, ili aingizwe peponi na ili aondolewe kwenye nini? Kwenye moto. Na iman Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kuwa mtu wa kweli na kufanya yale ambayo yaloridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapendelea maswahaba wake. Alikuwa anawapendelea maswahaba wake yale ambayo anawapendelea yeye katika nafsi yake. Imepokewa kutoka kwa Sayyidina Ali bin Abu Talib Kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inni ardha laka ma ardha li nafsi wa akramu laka ma akramu li nafsi la taqra'u alquran wa anta junubu wala anta raki'u wala anta sajidu. Anasema yeye, inni ardha laka ma ardha li nafsi, anasema mimi naridhia kwa ajili yako yale yanayoridhiwa kwa ajili ya nafsi yangu, na vile vile nachukia kwako yale ninayofanya nini, ninayachukia kwa ajili ya nafsi yangu. Usisome Qur'an hali ya kuwa wewe una janaba, wala ukiwa umekurukuu, wala ukiwa umesujudu. Inatakiwa uwe hali ya kuwa na tohara. Mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuridhia huku hukumu zake, kuridhia huku tunakukuridhia ndo kuridhia hukumu zake juu yenu, na kufanya matendo mema ili nanyi mpate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna minhum. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wa mama zangu watukufu, wajumbe wa kongamano, mwelewe fika kwamba turidhia kwa yale alotugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umepata balaa, rudi kwa Allah. Ikiwa umepata kheri, rudi kwa Allah. Ikiwa mitihani ni mingi umeipata, rudi kwa Allah. Mridhie, hawezi Mwenyezi Mungu akakuonea. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhu wa radhu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, ulaika hum khairul bariya. Anasema hakika watu hao basi hao ndio wema wa viumbe, khairul baria ndio wema wa viumbe. Jazauhum inda rabbihim, na malipo yao mbele ya Mola wao, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Anasema na malipo yao mbele ya Mola wao ni mabustani ya daima yapitayo mito mbele yake, wakae humo. Anasema min tahti al-anhar, yapitayo chini yake mito, khalidina fiha abada, na waishi humo milele. Radhiyallahu anhu, wataishi humo milele na Allah amewaridhia nao. Anasema waradhu anhu dhalika liman khashiya rabba, anasema nao wameridhika, malipo hayo ni kwa yule aliyemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho yake aya hizi, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja ambaye hawezi kuwa muumini, lakini enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja hawezi kuwa muumini wa kweli mpaka awapendelee watu au watu wengine yale anayependelea nafsi yake, na akawa hayafanyi wenzio choyo, hawafanyi choyo, hawafanyi husda, hawafanyi makero makero kutokana na neema walizopewa na Mola wao. Kwa hiyo atakikana sana watu tupendeleane kheri, tusifanyiane chuki, na sichuchukie mtu mwenzako akipata jambo, lakini kikubwa ni kushirikiana nao au ni kushirikiana naye mwenzako ili kupeana kheri. Watu wachukizana sana kwa mali, wachukizana sana kwa nguo, wachukizana sana kwa vitu mbalimbali vya kidunia, lakini hawachukizani kwa kuona tufanye akili ya kukimbizana katika jambo la kusoma, kama vile madrasa. Mtu akaona moyoni, ngoja nijitahidi na mimi kama mwenzangu alivyojitahidi, lakini matokeo yake ndo madrasa tumezileti down, madrasa tumeziua, zimebaki tu kutangazwa mazishi. Lakini tunahitaji sisi kumcha Mwenyezi Mungu kibubusa bubusa. Hakuna kupiga chabo kwenye dini ya Allah, hakuna kufanya nini, kupiga mchepuo kwenye dini ya Allah, wala hakuna pa kupita zaidi ya kupita kwenye nini, kwenye dini ya Allah ambaye ni Qur'an na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumswalini Mtume Muhammad. Amesema Mtume, la hasada fi thnatain. Mtume kasema tena, la hasada illa fi thnatain, hakuna hasad isipokuwa ni kwa mambo mawili. Rajulu atahu Allahu mala fahuwa, anasema hakuna hasadi yoyote isipokuwa fi ithnataini, katika mambo mawili. Rajulu, mtu atahu Allahu mala, ni mtu aliopewa na Mwenyezi Mungu mali, fahuwa yunfiquhu ana alaili wa ana nahar, naye huyo mtu anaitoa mali yake, huyo mtu aliopewa mali Anatoa mali yake mchana, wakati wa mchana na wakati wa usiku. Wa rajul atahu Allahu alquran, na mtu amepewa yeye Qur'an, fahu yaqra'uhu, na anasoma ana alaili, muda wa mchana, muda wa usiku, wa ana anahar, na muda wa nini? Wa mchana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kuoneana choyo, hasadi isiwepo, isipokuwa katika mambo mawili tu watu waonene choyo. Mtu aliyepewa mali na akawa anaitoa katika njia ya Allah, na vile vile usiku na mchana anatoa. Na mtu aliyopewa Qur'an akawa anasoma usiku na mchana. Ni wale ambao mtu anapomuona mwenzio amepewa mali na akatumia katika njia ya Allah, akasema ingelikuwa mimi na miliki mali ningelifanya kama anavyofanya yeye, basi atapata ujira sawa na anayetoa mali yake. Akamwona mtu anatoa mali akatamani akafanya ghera, nami nipate mali nijenge msikiti kama alivyojenga msikiti, nami nipate mali nitoe kwa ajili ya Allah, nami nipate mali nijenge madrasa, na mimi nije kusoma Qur'ani, taisoma wakati wa usiku na wakati wa mchana. Hivi vitu ambavyo ndio vinatakiwa watu washindanie, ndio vinatakiwa watu wafanye nini? Washindanie kupata ghera, na sio hasadi mbaya, ni hasadi iliyokuwa nzuri, kwamba moyo unataka kusoma Qur'ani, lakini ukimwona mwenzako anajua kusoma na ukasema na mimi natamani nipate kusoma Qur'ani asubuhi na jioni, na mimi natamani nipate mali nitoe kwa ajili ya Allah, nipeleke watu waende, nikajenge misikiti, nikajenge madrasa, nikatengeneze hiki na hiki na hiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndio vitu vinavyotakiwa, lakini hasadi za vitu vingine havitakiwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitakiwi tena hasadi zingine, zinatakiwa hasadi katika mambo hayo mawili kama tulivyosema. Na katika kutuepusha vile vile na tabia ya choyo, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, anasema wala tatamannu ma fadala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, wala msitamani vile ambavyo Allah amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine. Enyi waja wa Allah, ukosefu wa kuridhia maamuzi ya Allah na kukinai katika riziki na kuzifanya nyoyo zikose utulivu na ziwe zina dhiki na hakuna isiyomalizika, ukawa na tamaa isiyomalizika, hali ya kumfanya mtu awe ni choyo pamoja na hasad, awe anajikusanyia mali kwa dhulma, na kwa kuwa hakuna tofauti baina ya halali na haramu. Akaona hakuna tofauti baina ya halali na haramu, muhimu ni kupata tu. Huyu hupata hasara ya dunia na kesho akhera. Kwa hiyo tujitahidi sana kupeana hasadi na kuoneana choyo na wivu mzuri katika mambo ya kheri kama alivyosema. Lakini watu waoneana wivu, akimwona amevaa dira lake la 35 anakwenda kukopa na yeye mpaka alivae. Akimwona mtu amevaa kanga pina pengine yuko msikitini, zimeandikwa mambo yako homa hayaniti, mambo yako koroma hayanitii homa, anaisoma ile kanga mpaka na yeye aende akaipate ili amvalie mtu fulani, au anakwenda kuazima mambo yako korona wala mimi afanye nini, hayanitii homa mambo yako, hata ukiyafanya vipi, kwa maana unahangaika bure. Kwa hiyo haya ni masuala ambaye Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad hayataki kuyaona wala kuyasikia. Tuoneane choyo na wivu na ghera katika vitu viwili tu, katika mali yule mtu anayetoa kwa ajili ya Allah, na katika kusoma Qur'ani yule mtu anayesoma Qur'ani ana alaili wa ana nahar. Tumswalini mtume wetu Muhammad. Lakini madrasa zimekufa, watu wanapiga chabo mpaka kwenye swala. Wallahi mtu anatawadha kama mwenda azimu, wallahi anatawadha hajui mipaka ya kutawadha. Ukimwambia bwana mwisho uso ni hapa, haelewi, anasema hivyo hivyo. Mtu unamwambia mtandio ni mwepesi bwana, unaonyesha rangi bwana, haufai kuswali, hivyo hivyo tu inatosha. Mtu anaswali miguu wazi, mtu anaswali. Mtu kavaa gauni lake limepasuliwa liko juu, hana soksi, miguu mirefu miundi, kavaa nikabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hasa umevaa nini? Umevalia nikabu vipi? Na inakuwa nini? Wataka uvae, ukitaka kuvaa niqabu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, vaa nguo za heshima, miguu ufunika, vaa na soksi zako na niqabu ukivaa utakuwa umetimiza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine wapiga chabo kwa sababu anaambiwa kondoo kuna baridi, ima mtu anasema mimi naenda kuishi sehemu yenye baridi, anavaa niqabu ili apate kupendeza uso wake usipate nini? Na twakinga uso tu, moyo bwana ukingi bwana.
Kuna watu fulani waliwahi kugombana kitu na wifi yake, akasema wallahi wifi wewe unavaa nikabu bure tu hapo, lau ungewezekana au unavaa nikabu na soksi bure, bora ungevaa soksi na nikabu moyoni kuliko kuvaa usoni na miguuni, kwa sababu roho yako mbaya. Kwa hiyo sasa sisi twavaa nikabu usoni, twajificha nini Waislamu? Sisi tunafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tutekeleze sheria. Kuna watu wanatuharibia hizi ibada. Watu wengine wanavaa nikabu kwa ajili ya Allah, wengine wanavaa nikabu wana mikopo, wanadaiwa, watajafilisiwa. Mwingine anavaa nikabu ili apate kupendeza uso wake, mwingine anavaa nikabu apige chabo kumpiga mume wake chabo ili apate kumkimbia, apige nini zile ruti zile kona kona zile, ili apate kufanya mshtuo, dhambi apite, ili asijulikane kaenda wapi wala katoka wapi. Mwingine anavaa nikabu kaka kwenye kiti anasema sitaki mkwe wangu anijue. Sasa wewe kama mama mkwe wako, kama baba mkwe au mama mkwe asikujue, yule mume uliokuwa naye mbona unamdhulumu? Hii tabia mbaya. Kwa hiyo watu tunahitaji sana tuonekane ghera kwenye mambo ya kheri, sio kwenye mambo ya shari. Tumswalini Mtume Muhammad. Mnanielewa jamani? Tuko pamoja? Kwa inshallah amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal hasad wa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar al-khatab. Jihadharini sana na mambo ya husda, kwani husda inakula neema kama moto unavyokula kuni. Mwenyezi Mungu atunusuru na hasad. Basi wapo wanaofikia kuharibu imani zao kama vile tunavyoimani watu Waislamu wengine tunavyofanya. Wanavaa nikabu kwa mambo yao ya kijinga, wanaharibu wale wanaovaa nikabu kiimani. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo mabaya. Basi wapo wanaofikia kuharibu imani zao kwa kutafuta mali kwa njia ya ushirikina. Mtu anahangaika. Watu wakiambiwa kwa mfano maulidi fulani zinakwenda, kwa mfano kama mikoa mingine kuna maulidi nyingi, basi hapa atakopa leo dira maulidi hii, maulidi dira dira dira, mpaka anafikisha mahela mengi. Hata kwenye maulidi tena haendi, madira alokopa yako hapo, anatafutwa alipe. Jamani, hata maulidi zingine Mwenyezi Mungu hawezi kuzubali na mtume. Kwa sababu gani? Watu waenda kwenye nguo za mikopo kila mahala ili aonyeshe ulimwengu, wala sio kumuonyesha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, Surat Al-An'am aya 82. Na wale wanaamini na wale walioamini na hao hawakuchanganya imani zao na dhulma. Wale walioamini na hawakuchanganya imani zao na dhulma au na ushirikina, hao ndio watakaopata amani, nao ndio walioongoka. Allahumma ij'alna minhum. Enyi waja wa Allah, hakika kuridhia maamuzi ya Allah na kukinai ndiyo njia ya kufuatwa na kila anayetaka radhi za Mola wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tuba liman hudiya ila alislam wa kana aishuhu kafafa waqna. Ni furaha iliyoje kwa yule aliongozwa katika Uislamu na akapewa maisha yake na vile vile na akapewa riziki yake ya kumtosha na akakinai na kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turidhike na kile tulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tumekaa turidhike na imani hizi tulizokuwa nazo, hizi dhima tumezichukua, tukawaambie na wenzetu waridhike. So mtu fulani hapa kalima kapata, wewe umekosa, unaanza kulalamika, hivi kwangu kuna nini? Hivi kuna kitu gani? Huyu mwenzako alipanda, alikuja kupandiwa na yupo mganga mmoja kutoka Sumbawanga, ngoja na mimi wakawata nikoma. Unamuita mganga kutoka kwa aje akupandie. Jamani, mvua inaweza ikanyesha hapa hapa ikakosekana kwa jirani. Huo ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si mganga. Hakuna atakayeweza kumiliki mvua ikanyesha kwako ikaacha kwa mtu mwingine. Muweza kuleta mvua ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini mtume wetu Muhammad. Wakala aidha, na amesema mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, min saadati ibn adam ridwahu bima qada Allah wa min shakawati ibn adama sakhatuhu bima qada Allah. Katika furaha za binadamu ni kuridhia maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika uovu wa binadamu ni kuchukia maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudusi yeye mwenyewe anasema, maradhiya biqadha'i wa sabara ala al-balai wa shakara li binamai katabahu min awliyai, kama alivyosema mwanzo, atakayeridhia na maamuzi yangu na akasubiri juu ya mitihani yangu, basi huyo nitamuandika vile vile nitamuandika kuwa ni katika mawali, vipenzi wangu, Mungu anasema. Na pia amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala Katika hadithi al-Qudus, inni qadartu al-maqadir wa dabartu tadbira wa ahkamtu sun'a faman radhiya falahu ridwa minni hatta yalqani wa man sakhita falahu sakhata hatta yulqani. Hakika mimi nimeweka vipimo na vile vile nikapanga mipango na vile vile nikatengeneza vitu kwa ufundi, basi atakairidhia atapata radhi zangu na mpaka nikutane naye, na atakayechukia atapata adhabu zangu mpaka nikutane naye. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, hayo ndo maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume ambayo ametuelekeza kwamba ridha bima kasama Allah wa husnu dhanni bihi, turidhike na kila ambacho alichotugawanyia Mwenyezi Mungu, vile vile na kuwa na dhana njema, kwa sababu ukiwa na dhana njema na ukaridhie kila ambacho ulichogawanyiwa na Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa ni muumini wa kweli. Ukipewa maradhi ridhika nayo, ukapewa utajiri ridhika nao, lakini ufanyie kazi. Ukapewa hiki ridhika, ukafuatwa na balaa nyingi nyingi ridhika. Kuna mwanadamu mmoja, yeye alikuwa ni maskini sana. Baada ya kuwa maskini, hana nguo wallahi za kuvaa, akitaka kutoka anaona haya nje, hana nguo za kuvaa. Pale pale anakuja anasema sina nguo za kuvaa. Pale pale akiangalia ndani alipokaa hakuna chakula, atatokaje aende akahemelee kwa majirani? Pale pale mtu anakuja hodi, anashindwa kupokelea hodi, kufungulia mlango kwa sababu yuko uchi. Anaambiwa kaka yako ameangukia mtoni, anachukuliwa na maji. Pale ataokoa nini? Yeye yuko uchi, isitoshe ana njaa, nguvu hana, isitoshe ndugu yake kaangukia kwenye dimbwi la maji na kunywa maji kwamba anataka kufa, nini ataokoa? Kwa hiyo atakikana ndugu zangu katika imani, wewe uliopata nafasi umevaa, uliopata nafasi hauko juani, umeolewa, mume amekunusuru, umepata nafasi, nafasi unakula na unalala, wala hupati tabu ya aina yoyote. Turidhike na yale alotugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachofanya watu mpaka tupate taabu katika ulimwengu ni kutokuridhika na kile tulichopewa na Allah. Twataka tu mazuri mazuri, makubwa makubwa. Watu mpaka anakaa hata mumeo mwenyewe anamchoka, anataka mwingine kubadilisha kama laini za simu, anataka kubadilisha hata waume kama laini za simu, anataka kubadilisha swala kuswali kama anavyobadilisha maisha yake, anataka kupiga chabo hata kwenye ndoa ambaye ikafungishwa, ambaye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka kupiga chabo hata madrasa, anawapiga chabo hata mashehe na walimu. Ndugu zangu ni katika imani, hakuna ujanja wa inna ilaihi rajiun, hakuna ujanja, bali ujanja ni usome Qur'an, ujanja ni urudi kwa Allah, ujanja ni uridhie na kile alichokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad. Tumswalini Mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine zaidi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna jingine zaidi kurudi kwa nani? Itaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Tuiogope siku tutakaporejeshwa. Umeacha kila kitu, mali, watoto, mume, kila kitu umeacha, unapelekwa mwenyewe. Lakini kwa sasa uko salama na amani, unaweza wewe kufanya ibada. Basi turidhike na kile tulichogawanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mali, katika maradhi, katika nini vyote. Hata watoto kama umepata wote wamekufa, Mungu kawachukua, mbaki mwenyewe. Ridhika, ndivyo ulivyo Mwenyezi Mungu amekupangia. Tumswalini Mtume Muhammad. Hata ukasikia leo baba amekufa, haujamaliza ya baba mama amekufa, haujamaliza ya mama kaka amekufa, haujamaliza ya kaka mume amekufa, haujamaliza ya mtoto wa kwanza. Wewe ridhika, ndiyo mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna la kufanya kulalamika, usilalamike. Ndio Mwenyezi Mungu ametukataa. Asiyekuwa Mwenyezi Mungu atuambia, asiyeshukuru kutokana na neema zangu, asiyesubiri na balaa ambazo nitakazompa mitihani, basi yeye namtafute nini? Mola mwingine asiyekuwa mimi. Yu wapi Mola mwingine utakayemtafuta asiokuwa yeye? Kama hujawa mshirikina, kama hujawa munafiki, kama hujawa muongo, kama hujawa wewe ukajifanya mganga ukabadilike, ukajifanya wewe mganga gangua. Gangua sasa nafsi yako tukuone, lakini uelewe hakuna kitu kingine kitakachoweza kukusaidia bali ni kuridhika na kile alichokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu watukufu, kwa uchache kabisa na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wake na baraka za mtumi na baraka za walimu wangu Baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka za walimu walionisomesha. Hakika hiki ndicho nikipokea kwa mashehe zangu na ndicho nilichokufikishieni. Ni dhima kwangu mimi na nyie kukifanyia kazi na vile vile kukiendeleza kuwapa watu wengine. Mimi kazi kwangu nimekufikishieni amana yangu, na nyinyi mnipokee kwa mikono minane, na nyinyi muende mkafikirishe amana hizo. Na utakachokifanya cha kheri zaidi ni kufikisha ujumbe kwa safari ya masafari ya kukaa siku tatu nje na familia yako, ukawafikishia ujumbe huko uendako. Kwa hiyo mpaka hapo ndugu zangu ni katika imani, sintakuwa na la ziada, kwa uchache kabisa. Na mimi nilikuwa sio mwongeaji, ni mjaribishaji tu, na mnavyoniona hapa mimi ni mwenyeji kuwakaribisha ndugu zangu wageni. Kwa hiyo kwa hili nilokuwa nalo la leo nimekufikishieni kwenu swadaka, na ndio swadaka yangu kwa mapenzi ya Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa antuna kadhalika inshallah.